Wajukuu wote na watu wote ambao watakuwa hapa watakuwa wanasoma kwamba fainali ya kwanza ya michuano hii ya kafu ilichezwa ilikuwa ni Mei 28, na mashabiki wapo wengi sana wamefika na wanaenda kuitazama hiyo mechi ya kihistoria. Naona wakiingia hapo kwenye geti kuu kwenye kikosi ambacho leo tutamkosa Khalid Aucho ambaye ana kadi mbili za njano, lakini kikosi chote kikiwa salama kabisa kwenye huu mchezo muhimu. Saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki tutashuhudia hili mbungi kubwa kabisa siku ya leo, na huku ndiko watu ambao unaona watu wako wengi na bado hawajaingia, wanategemea kuingia na wengine ambao wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwenye mechi ya kihistoria, mechi ambayo inakutanisha Yanga dhidi ya USM Alger kwa mara ya kwanza tangia uwanja huu wa Mkapa uanze kutumika. Leo ndio fainali Mei 28 mwaka 2023 na itaandikwa hivyo kwenye vitabu.
Hivi ndivyo kikosi cha Young Africans kinapo. Hiki ni kikosi cha USM Alger wanaingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwakabili Young Africans. Kama unavyoona wanaelekea uwanjani kikosi cha USM Alger. Hapa ni nje ya dimba hili la Benjamin William Mkapa. Tuko hapa kukupa update zote za kimichezo kutokea hapa Tanzania, kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Lakini hali ya hewa kama unavyoona, mvua ni nyingi kweli kweli, na hicho ni kikosi cha USM Alger kikiingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona kinaingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuwakabili Young Africans majira ya saa 10 kamili jioni.